Matumaini yangu mahali popote unasikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo nimepata nafasi kuongea na mmoja kati ya wadada kutoka pale Sweden, na nilikuwa nikiongea naye kuhusu taarifa ambayo ilisambaa kwenye vyombo vya habari zikizungumza kuhusu kijana mwenzetu Mkongomani kutoka pale Tanzania ambaye inasemekana kwamba anakwenda kurudishwa Kongo, na watu waliongea mambo mengi, lakini leo nilipata kusikiliza na kujua sababu ya kijana. Nataka nikukaribishe kwenda kusikia kosa ambalo linasababisha au linataka kumrudisha kijana mwenzetu Kongo.
Shida yenye ilimkuta kwenye kesi yake akuacha na samba kama haiko na familia. Sasa ye kufika hapa akaanza samba iko na familia, anahitaji familia yake ifike hapa ili waishi pamoja na familia yake. Migration ikamwambia sawa, usijali, tutakusaidia. Tangia muda mlavete mpaka leo ndo majibu nakuya, bamrudishe Kongo, alidanganisha serikali ya Sweden ya. Kwa sababu kwenye kesi hakuna ile nani ya eti aliacha familia.
Ni kweli.
Yaani kesi tu iko tu, hakuacha na samba kule kama iko na bibi. Hatua yetu tuko nayo ni kusambaza kwanza hii nani linki juu watu wajaze. Jua migration yenyewe, migration yenyewe ilitoa nani ijaze, na ndo hatua yenye tuko amo.
Na hiyo link sio watu si wa Sweden.
Najua hiyo hatua kila mtu aisha, yani tuseme tushasambaza kila nchi, sofu tu Kongo ya Wakongo asijaze kwa sababu kule ndo kwenye bako wapenda wamrudize, na pale wanalomba majina yako ya kwanza nchi yenyewe kwa amo. Sasa bakikia ona tena ni Kongo itakuwa vya hivi hivi nazo. Kama kule mule mgrupu yetu walitumanga ni watu 3,000, hawajafika watu 3,000. Ngoja niangalie.
Kama ulivyomsikiliza dada yetu Mama P Funk pale TikTok akizungumza kuhusu kosa, na kama watu wengi ulivyoona kwenye mitandao, sisi wote tuliona hivyo, lakini haya ambayo tunaongea hapa ndo kweli, na sisi kama Masifa tumeyapata na tukasema tuje tuwaambie. Lakini kitu kikubwa ambacho tuliongea ni kusema kwamba bado sisi tunayo nafasi ya kuzuia ndugu yetu asirudishwe nyumbani. Kosa ambalo alilifanya ni kosa ambalo kila mmoja wetu anaweza akalifanya kwa kujua au bila kujua. Kwa sasa hivi hatuangalii kosa ambalo alilifanya, tunajaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia kubaki akaendelea na maisha yake hapa Europe. Tukizungumzia Europe tunasema Sweden. Sasa nikisema huku kwetu tunaita migration. Migration ya Sweden imetoa tu, unaweza ukavote, ni kama kuvote, kuchagua. Tukisign watu 3,000, tukisign watu 3,000, tukisign watu 3,000, nimerudia ili watu waweze kunielewa. Tukisign watu 3,000, kijana mwenzetu hataweza kubaki Sweden na ataendelea na maisha yake. Hiyo ndo kitu pekee ambacho sisi kwa sasa hivi tunatakiwa kufocus, sio tena kuangalia alifanya nini na kwa nini. Tuangalie Tunafanyaje kwa kumsababisha kijana mwenzetu aweze kubaki? Ni kusign. Najua ugumu wa hii ni kwa sababu ya lugha. Lakini kwa gisi hapa kuna video ambayo nitakuwekea ambayo inaelekeza jinsi gani unaweza ukasign ili kumbakiza. Hadi sasa hivi ni jinsi gani unaweza ukasign ili kuweza kusababisha kijana mwenzetu aweze kubaki Sweden na akaendelea na maisha mengine. Kama kuna vya kuongea tutaongea, lakini ili tutaongea baada ya yeye kuweza kubaki.
Hapa tumeingia kwenye linki yetu, ndo hii tunavyoiona hapa, link ndo hii. Tuna kliki hapo, naandika majina, jina la kwanza, jina la pili, state inokoamu, nchi inokoamu. Hapa unaandika email yangu inakutaniwa hapo. Hapa chini tena narudilia ile ile email. Hapa unaweza ukaandika message na usiandike, lakini mimi naweza nikaandika hapa ya mulugha ya hapa. Haya, hapo nimemaanisha nimeandika kwa sababu ya kustopisha hiyo kesi ya Jackie. Hapa na kliki hapo okay, na hapa chini na kliki hapo kama niko juu ya miaka 16. Kisha kliki hapo, una kliki hapo kwa mstari wa blue, inaonyesha blue kabisa hapa. Apre hapo ndo natuma, na utakapotuma batakuletea email ya justification pour que ujustifie kama ulichokifanya ni kweli. Hivyo utakuwa umemaliza. Ukienda kule ku email una kliki, kuna nafasi na utakliki pale ya kuhakikisha email yako kama umesign kwenye hii link. Asanteni, naombeni msaada wenu sana ili tuweze kumsaidia ndugu yetu.
Lugha ni ngumu, ni lugha ya kwao Sweden, lakini kuna video ambayo inazungumza ni jinsi gani ya kuvote. Lakini na mimi nitajaribu tena kuangalia hapa na kuambia tu, ukiingia kwenye link kuna sehemu na click ya kwanza inakuletea sehemu za kujaza. Kuna ya kwanza ni kujaza jina, ya pili nchi, sehemu unaishi, na ya tatu unaweka email ya kwako. Unaweka email na kuna sehemu ya kujaza, sio lazima uandike hapo. Kuna sehemu kubwa unaweza ukatoa maelezo sababu, lakini hutakiwi kutoa maelezo sababu yako. Baadaye kuna sehemu hapa. Anyway, mimi siwezi nikaeleza sana, lakini nikuwekee video hii ya huyu dada ambaye anaeleza kwa Kiswahili kwa sababu yeye anaishi pale Sweden, ambaye anajua lugha vizuri. Tafadhali, sisi tukihesabiana watu 3,000 ni watu wadogo sana. Marekani nawategemea sana kwenye hili kumfanya mwenzetu. Hajafanya kosa la kusema labda la kukusudia, ni kosa la kutokujua. Kama gisi mmemsikia hapo, alitoka kambini akijulikana kwamba yeye ni single, hajaoa. Wakati anafika huku alikwenda kwenye migration na kuambia kwamba anataka wamsaidie kumletea mke wake ambaye aliacha kambini. Ikaonekana kwamba alidanganya, na kwa nini adanganya hajawaambia before hajaja. Sasa hilo ni kosa kiukweli. Kwa nchi zingine ukisikiliza unaona kama sio kosa la kusema mtu arudishwe, wangekataa hatutakuletea basi, lakini wameona kwamba amedanganya. Sasa hiyo ndo kitu ambacho kimemkuta kijana mwenzetu, lakini hadi sasa hivi kikubwa ni kumpigia kwenda kuangalia ni jinsi gani ya kwenda kusign na kwenda kusign watu wengi. Hadi sasa hivi bado watu ni 300 hawajafika hata 1000. Sasa hiyo ni idadi ndogo sana. Acha tu kwenda kuishambulia, share na watu wengine. Kama wewe ukishapiga vote, jaribu kushare na watu wengine na ili waweze kuchagua, watu waweze kuongezeka. Asante sana, mlikuwa na Papa Masifa. Niwaambie tu tutaendelea kuwaletea taarifa hizi kama jinsi unavyoona hapo. Nitakwenda live as soon as possible as well kwenda kuongea na watu wangu wa Instagram pia na.